Ya, mara ya mwisho tulipokutana wakati tuna print report ilikuwa ni automatic, ilikuwa inaenda moja kwa moja, tunaziona data. Kwa mfano tuliona data za discipline pamoja na data za financial. Sasa ili hizi data ziingie au mwenye kupaswa kuziingiza hizi data inabidi tumsajili hapa kwenye user. Tuangalie kwanza registered system user. Hapa tunaweza kuangalia view registered user, kuna teacher na bursar. Kwa hiyo huyu bursar ambaye ni Sira, jina lake analotumia ni Sira, japokuwa kama password yake hatuna, tunaweza kumfuta tukamwandika mwingine ambaye tunajua password yake, lakini lazima tuwe na mtu ambaye ana cheo cha bursar na tuwe na mtu mmoja ambaye ni discipline, ambaye huyu bursar ataingiza data kwa ajili ya madeni ya hawa wanafunzi na yule discipline ataingiza data kwa ajili ya discipline detail. Kwa anaweza kutumia kompyuta hiyo hiyo au anaweza kutumia kompyuta nyingine ambayo iko connected na hii system. Inaweza kuwa kompyuta moja au inaweza kuwa na kompyuta mbili tofauti, au anaweza kutumia hata simu yake. Kwa hiyo au mnaweza kumpisha kwenye kompyuta akaingiza data ukifika wakati wake, kama hamna uwezo wa kutengeneza au wa kuwa na network. Naomba tuwasajili huyu wa kwanza Sira, tujaribu kulogin kwa huyu Sira tuone namna anaweza kuingiza data. Kwa utaenda moja kwa moja tuta log out. Huyu ni Sira. Oho, huyu ni Sira. Password yake ya nimeweka password 1 mpaka 4. Kwa hiyo akiingia huyu Sira atakliki darasa, kisha cheo chake ni bursar. Kwa hiyo ana uwezo wa kuedit hizi detail muda wote anaotaka. Kwa baada ya kuedit hizi detail, kwa mfano huyu mwanafunzi labda akalipa 250,000. Baada ya kumaliza kuziedit hizi data ana save hizi information. Baada ya kusave hizi information kule kwenye print layout zitakuja automatic. Kwa hiyo yeye ana kazi ya kuingia kwenye kila darasa na kuedit hizi information ambazo zinamhusu mwanafunzi. Na ana uwezo wa kuziangalia hapa kwenye view, anaweza kuziangalia. Ndio hizi hapa ambazo amezijaza. Ya, baada ya hapa kuna mtu mwingine tumesema vitu msajili ambaye anahusika na mambo ya discipline. Ngoja tusajili mtu mmoja anahusika na mambo ya discipline. Tuende kwenye user, register new system user. Sasa huyu anaitwa Mkama, H Mkama, username yake Mkama, password yake 1234, user type nasema huyu ni discipline. Discipline hatajaza majibu yoyote huku, tamwekea tu namba ya simu kisha ta submit. Tayari amekuwa added. Tumwangalie kama tayari system inamtambua. View or edit. Mkama huyu hapa, cheo chake ni discipline. Yeah. Sasa tu login kama Mkama, ngoja tu log out. Nasema Mkama kisha password zake. Yeah. Huyu Mkama akiingia sasa anaweza kujaza. Kwa mfano hapa akijaza kisha anasema fill information. Hizi ni grade za wanafunzi wake. Sasa huyu ikitokea wanafunzi ni wengi, kwa mfano kwenye school rules anataka obedience to school rule wote wapewe B, atakuja ataselect hapa category, category ambayo ya kwanza ni school rules. Kwa ataangalia hii category 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa category ya kwanza ni observation ambayo ni katika school rule observation. Kwa ata set grade yake hapa, labda atasema wote watataka wapate B. Ni vizuri grade tukaandika kwa herufi kubwa, kisha ata upgrade. Baada ya hapa, hebu fill information, unaona zote school rule observation zimekuwa B. Tuseme huku kwenye care wote anataka wawe na C, ata click care na kisha ataweka grade C, tuweke kwa herufi kubwa na kisha ata upgrade. Baada ya hapo ata click kwenye fill information, unaona watu wamekuwa na C. Kwa kama kuna mwanafunzi mmoja maalum ana D atamtafuta, kwa mfano huyu atamwekea D, labda na huyu atamwekea D. Akimaliza kuwawekea hawa, then atakachokifanya huku chini akiedit kwa hapa, inabidi azisave huku chini, save information, na kisha kija sasa akitaka kuona kama information zimekuwa saved, unaona tayari zimekuwa saved.
Kwa hiyo baada ya kuziona hapa, ina maana tayari yule anaye print report hizi grade ataziona moja kwa moja na zitaingia moja kwa moja kwenye system. Ikiwa kuna swali lolote au kuna sehemu yoyote hujaelewa au mimi nimeenda speed, basi unaweza kuniuliza kwa contact number ambayo nilikuwa nikitaja au ambayo ipo hata kwenye website yetu. Namba ni 0653407894. Hiyo ndo namba unaweza kuuliza ikiwa kuna changamoto yoyote ya installation au sehemu yoyote. Karibu sana Njiapanda Technologies kwa.